Karibu sana mwanamichezo, niweze kukujuza yale ambayo yameweza kujiri katika upande wa kimichezo, hasa ni katika upande wa tetesi za usajili. Kama tunavyojua mpaka hivi sasa dirisha la usajili la hapa nchini Tanzania lipo wazi na timu mbalimbali zinaendelea kufanya usajili. Na moja kubwa ambalo nimekuandalia siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji Jonathan Sowah kuhusishwa kujiunga na klabu ya hapa nchini Tanzania na si nyingine ni Young Africans yenye makazi yake pale Jangwani jijini Dar es Salaam. Cha msingi tu ni kusiwe ambaye unafuatilia au unanifuatilia usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa MLACHA Media na uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zitakata kiu yako ya kimichezo zaidi. Klabu ya Young Africans imefikia makubaliano ya kumsajili striker raia wa Ghana Jonathan Sowah anayekipiga kunako klabu ya Medeama nchini Ghana. Mchezaji huyu atajiunga na Yanga kwa takribani mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo miaka 2 Jonathan Sowah ataweza kuwatumikia wananchi kwa miaka 2, na hii inakuja baada ya Yanga kukosa mrithi halisi wa Fiston Kalala Mayele ambaye aliweza kutimkia kunako klabu ya Piramidi huko nchini Misri. Basi viongozi wa Yanga wameona isiwe tabu, wameamua kumshusha mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Wameona ni mchezaji ambaye anaweza kawa na msaada mkubwa katika klabu hiyo ya wananchi na kukata kiu ya wananchi kuhusiana na striker ambaye ataweza kuwa anafumania nyavu kweli kweli. Mchezaji huyu Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye mwenye kasi kweli kweli, lakini mchezaji huyu anacheza nafasi tofauti tofauti uwanjani ikiwa ni katika upande wa striker kama namba 9, lakini pia ni mchezaji ambaye mwenye uwezo wa kucheza kama mshambuliaji wa nyuma ya striker, na pia mchezaji huyu pia ana uwezo wa kucheza kama winga ya kushoto, lakini pia winga ya kulia. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezaji ambaye anaweza kufiti katika mfumo wowote. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza akaisaidia Yanga kwa kiasi kikubwa. Viongozi wa Yanga wameona basi waweze kusajili wachezaji ambao wataweza kuisaidia timu hiyo kwa kiwango cha hali ya juu. Na moja ya maboresho ambao wameweza kuyafanya ni katika eneo la ushambuliaji. Kama tunavyojua waliweza msimu uliopita waliweza kumsajili Joseph Gede, lakini hajaweza kuwalipa kwa asilimia 100. Cha msingi tu wewe ambao unanifuatilia MLACHA Media ni kusitu uweze kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa MLACHA Media, lakini uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo zitaweza kujiri katika upande wa kimichezo zaidi. Ni kusitu endelea kufuatilia MLACHA Media.